So glad that my Father in heaven. In the Bible I see this is the
Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuwakaribisha katika siku ya tatu ya maombi ya mfungo kati ya zile siku zetu 10. Hii ni Maranatha Camp of Prayer Ministry. Tunapenda kuwakaribisha katika mwendelezo wa maombi yetu ya siku 10, ikiwa ni siku ya tatu. Kichwa cha somo kinasema baraka ya kusubiri. Fungu letu linatoka katika kitabu cha Zaburi ya 46 na ule mstari wa 10 nalo linasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Karibuni katika somo letu la leo, baraka ya kusubiri. Katika somo letu tunaweza kuona kwamba Yesu mwenyewe aliahidiwa atarudi ulimwenguni, lakini bado Adamu na wale wenzetu ambao walitangulia mbele za haki, baba zetu wa imani, walikufa kabla hawajamuona Yesu. Na sisi tunapaswa kusubiri kwa sababu tumeahidiwa kusubiri. Tusubiri kile ambacho tunakitarajia, maana tumeambiwa yote yatakamilika hata pale ukamilifu wa dahari utakapofika. Kwa sababu tumeahidiwa kusubiri, tumsubiri yeye ajaye na tusichoke kusubiri, kwani kuna baraka nyingi katika kusubiri. Na kanisa letu la Waadventista wa Sabato tumejipanga na tunaamini katika kusubiri, kwani tunaamini katika kuomba, tunaamini katika baraka. Yapo mambo mengi, zipo baraka nyingi, vipo vitu vingi ambavyo tunavipata kupitia kuomba, na katika kuomba kwetu tunajifunza kusubiri. Yesu anatusisitiza sisi kusubiri, sio kwamba tukiomba tunaamini kwamba tutapata pale pale, la, tukiomba tunasubiri, Yesu atajibu kwa wakati wake. Baba mwenyewe aliyetuahidi na aliyetuambia tuombe, maana ametuahidi baraka nyingi na ametupa ahadi nyingi sana, lakini kupitia kuomba kwetu na kuwa wavumilivu na kusubiri kwetu tunaweza kupata baraka nyingi na kupata kile ambacho Mungu ametupangia kutupatia sisi kupitia kuomba kwetu na kuvumilia kwetu. Hivyo tusisite kusubiri, tuendelee kusubiri kile tunachokiomba kwa dhati na tukiwa na imani ya kwamba Bwana mwenyewe atatenda. Kanisa la Adventista wa Sabato linapenda kuwakaribisha katika mwendelezo wa siku hizi za maombi. Tuendelee kuomba huku tukitegemea umwagwaji wa mvua ya Roho Mtakatifu ambao utamwagwa katika maisha yetu na kubadilisha mienendo na tabia zetu. Tunaweza kukua kiroho katika kumtegemea yeye ajaye mara ya pili. Tunapoendelea kusubiri baraka zake, hebu tusisite kuwaita majirani zetu, tusisite kuwaita marafiki zetu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekata tamaa. Kuna wengine ni wagonjwa, wapo vitandani, hawajui tumaini lolote, wanaamini kwamba watapoteza maisha, lakini kwa sababu tunaamini kwamba katika kusubiri kwetu, tunavyoomba, katika kusubiri kwetu tunaamini ipo siku moja yeye aliyeko, yeye aliyetutuma atakuja kwa wakati wake na atatenda jambo kwa ajili yetu katika wakati wake utakapofika. Napenda tena kuwakaribisha, tuendelee kuomba, tusisite kuomba, tuendelee kupiga magoti, kwani kupitia yeye aliyeko, yeye aliyetutuma, tunaweza kupata baraka nyingi na tunaweza kufaidika kupitia kuomba kwetu. Tusisite pia kulisoma neno la Mungu. Tunaweza kulisoma neno na kulifanyia kazi. Neno pekee linatuelekeza kutenda yale makubwa ambayo Mungu ametuelekeza kuyafanya, na zaidi inasisitiza pia kuwa na imani katika yale ambayo Mungu ametuahidi. Hatuwezi kufanya yale ambayo Mungu hajatuelekeza ili tuweze kuwa na faida hapo mbele. Hapana, tufanye kile ambacho Bwana mwenyewe ametuelekeza, ambacho ametuahidi kuwa atatupatia. Na katika nyakati mbalimbali ambazo tunategemea, sasa ni wakati wa majilio ya Bwana. Tuwe na imani, tuwe na subira, kwani wakati wake u karibu. Na tuwakaribishe wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wanakata tamaa. Wapo walioko vifungoni, wapo ambao wamekosa ada za kuendelea na masomo, wanakata tamaa. Hebu tuwafariji, tuwaombe waendelee kuwa wavumilivu, waendelee kuomba na kusubiri, kwani wakati wa Bwana umekaribia. Wakati wa Mungu utakapofika, ataweza kuwasaidia wote kwa wakati na kulingana na vile ambavyo ahadi yake inatuambia. Ombeni bila kukoma.
Biblia inatuelekeza tuombe bila kukoma na tusisite kuomba, tusichoke kuomba, na tunapoomba tusubiri, kwani ye mwenyewe ametuahidi kutenda yale ambayo ametuahidi. Kanisa letu linapenda kuwakaribisha wote ulimwenguni kwa ajili ya kurudi miguuni pa Yesu. Miguu ya Yesu ndiyo mahali pekee ambapo tukifika tunaweza kutulia na tunaweza kuwa na imani thabiti, kuwa na vitu bora ambavyo yeye mwenyewe alivitenda, ambavyo anatuelekeza katika kuyatenda yale yaliyo makuu. Yesu mwenyewe anatuita sasa turudi kwake, tuendelee kuomba, tuendelee kusubiri, kwa wakati atajibu sawasawa na mapenzi yake. Nikukaribishe sasa ndugu na rafiki, tuendelee katika maombi haya ya siku 10 na Mungu wetu atakuwa pamoja nasi katika maisha yetu tunavyozidi kumwomba. Maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi. Karibu ndugu na rafiki, karibu katika maombi, tuendelee kusubiri kama Yesu mwenyewe alivyosubiri, kama alivyotuahidi kusubiri, na tusubiri na maombi yetu atajibu Yesu mwenyewe kwa wakati. Popote ulipo, karibu ndugu na rafiki, karibu katika maombi, tuendelee kusubiri kama Yesu mwenyewe alivyosubiri, kama alivyotuahidi kusubiri, na tusubiri na maombi yetu atajibu Yesu mwenyewe kwa wakati. Popote ulipo, unaweza ukaomba kama upo kwenye usafiri, unaweza ukaomba pale pale ulipo kama uko ofisini, unaweza ukapiga magoti au ukasimama pale pale ulipo ukamwomba Mungu wako na Bwana atakubariki sana. Tuombe. Haleluya. Yesu wa mbinguni, tunakushukuru kwani utakuwa pamoja nasi. Somo letu la leo likawa baraka katika maisha yetu, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.